Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel amewahimiza watendaji wa mahakama nchini kufanya kazi kwa weledi kwa kuepuka vitendo vya rushwa ambavyo vinatajwa kuwa chanzo cha ukosefu wa haki kwa wananchi. Profesa Elisante ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati alipokutana na kuzungumza na watumishi wa kada hiyo pamoja na kukagua jengo la kituo jumuishi cha kutoa huduma za kimahakama kanda ya Arusha.
Ile azma na ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ile haki ya Mtanzania inapatikana bila bugdha yoyote. Mtanzania huyu apate haki yake ya kweli bila harufu ya rushwa, bila kauli ambayo ni chafu, lakini pia bila kuzungushwa bila sababu yoyote. Kwa hiyo hayo tumeyazungumza na tumejipanga, na ndio pia maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba haki itolewe kwa uwazi. Tumesisitizana hayo na tukasema pia ipo ile miiko yetu ya utumishi ndani ya mahakama tutaizingatia, bila kusahau kwamba nchi ni kubwa na mpaka sasa tuna ile mahakama ya mwanzo takriban 960, lakini pia mahakama ya wilaya takriban 119 na tuna mahakama ya hakimu mkazi 29, lakini tumeshakuwa na mahakama kuu 17 sasa na mahakama ya rufani moja. Sasa mnyororo huu wote ni wa muhimu sana ufanye kazi kwa pamoja, kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani. Lazima kuhakikisha kwamba ile huduma kwa mteja inazidi kuwa nzuri. Unaweza kuwa na majengo mazuri, magari mazuri, kompyuta nzuri, lakini bila fikra sahihi za watumishi bado inaweza ikawa ni changamoto.
Leonard Maufi ni mtendaji wa mahakama kanda ya Arusha, anasema kwa sasa hali ni tofauti na zamani, kwani watumishi wamekuwa wakifanya kazi kwa weledi.
Kwa hiyo na sisi kama muhimili wa mahakama, sababu tumeshajipanga, mambo ambayo yalikuwa yakisemwa zamani kwamba mahakama ndio sehemu yenye rushwa ilishafutika, lakini na yeye amesisitizia, tuna uhakika kabisa kwamba hayo mambo hayatasikika tena. Tunataka tuendane na image ya majengo ya kwetu. Haya majengo yanavyoonekana ndivyo mahakama ya Tanzania sasa inaenda kuonekana.
Jengo la kituo jumuishi cha kutoa huduma za kimahakama kanda ya Arusha linaelezwa kukamilika kwa asilimia 99. Maelezo ambayo yametolewa na Zakayo Mko, mkandarasi msaidizi ambaye ni mkadiriaji wa jengo hilo.
Na sasa hivi tumebakia sehemu chache tu ambazo tunafanya correction ili tuweze kumaliza kazi hii. Tunategemea kumaliza wiki 2 baada ya hapa, around tarehe 14 au 15 ya mwezi huu. Matumizi ya jengo hili yataanza pale ambapo mkandarasi wa kuweka furnitures ambaye yuko upande wa mahakama atakuwa amemaliza.
Sanjari na hilo, Profesa Elisante ameahidi kuboresha maslahi ya watumishi wa mahakama ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kumtaka kuangalia na kushughulikia maslahi ya watumishi wa kada hiyo. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.